Kila mwaka inapofika Novemba 2 ni siku ya kimataifa ya kukomesha kutokujali kwa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari. Siku hii inaadhimishwa kila mwaka duniani kote. Ilianzishwa mwaka 2013 baada ya kuuawa kwa waandishi wa habari wawili kutoka nchini Ufaransa, Verlon na Ghislaine Dupont, ambao waliuawa nchini Mali Novemba 2 mwaka 2013, na tangu siku hiyo Umoja wa Mataifa ukaamua kuifanya siku hiyo kuwa siku ya kimataifa ya kukomesha kutokujali kwa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari. Tuliangalia hilo tukiwa na wabobezi kwenye taaluma ya habari na sheria, kuweza kuona pia sheria za habari nchini Tanzania zinawalinda vipi waandishi wa habari. Umoja wa Mataifa wanataka nchi zote wanachama kuhakikisha kwamba zinaweka utaratibu ama mikakati ya kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanakuwa salama. Kundi muhimu ambalo linafanya umma wa Watanzania kuwa na taarifa na kufanya maamuzi ambayo wao wanajua nini wanakifanya, kwa maana ya kwa kimombo wanaita informed decision. Sasa hili kuweza kutengeneza jamii inayoweza kufanya hivyo, lazima waandishi wa habari wapewe nafasi ya kufanya kazi yao na usalama wao pia uweze kuwa vizuri. Tutazungumza hapa na Dr. Darius Mukiza ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Daktari, karibu sana.
Asante.
Na kadhalika tutazungumza na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania, Neville Meena. Neville, karibu sana. Na kumradhi, ni katibu wa zamani wa TEF wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Neville, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Nimerekebisha maana nikitaka kukupa nafasi ya Deodatus Balile ningeshtakiwa.
Bwana hata kuleta ugomvi na mwenyekiti.
Kumradhi, lakini ulikuwa mgombea bila shaka. Na
Mgombea ambaye hakushinda.
Sio kushinda, kura hazikutosha. Neville, karibu sana. Na karibu pia James Marenga ambaye ni wakili na mtaalamu wa sheria lakini pia mdau wa habari, sekta ya habari. Karibu sana James.
Makamu mwenyekiti wa MISA TAN.
Makamu mwenyekiti wa MISA TAN. Haya, karibu sana James.
Asante sana.
Tuanze na Neville. Tunapozungumzia usalama wa waandishi wa habari, Neville, tunagusa maeneo yapi hasa? Tunamaanisha nini hasa?
Usalama wa mwandishi wa habari ni usalama unaogusa maisha yake yote, kwa maana ya kuanzia anapokuwa nyumbani, anavyotekeleza shughuli zake za kila siku, awe salama kwa maana anapoamka asubuhi, awe salama kwamba anakwenda kazini, awe salama anapokuwa ofisini kwake na anapokuwa nje ya ofisi, kwa sababu sisi kama waandishi wa habari kazi zetu tunaenda ofisini ndio. Leo asubuhi uko Azam, ukiwepo hapo wewe na mwenzio, baadaye mnaweza mkatoka kwenda kutafuta taarifa nje. Kwa lazima muwe salama mnapokwenda kutafuta taarifa. Sasa usalama huu unahusu usalama binafsi kwa maana ya physical, lakini usalama wa kikazi kwa maana ya kazi zake ziwe salama. Na katika siku za karibuni kumekuwa na maendeleo ya teknolojia, kunaweza ukapata ukakuta hauko salama hata kwenye simu yako, hauko salama kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo ni usalama ambao unamwezesha mwandishi wa habari kuwa salama, kwa maana kuwa comfortable, kuwa huru kufanya kazi zake bila bugudha, bila wasiwasi, bila hofu, na ajue kabisa akifanya hiyo kazi akizingatia miiko na sheria za nchi hata bugudhiwa na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Pengine kwa ufupi naweza nikasema namna hiyo.
Naam. Naam, tuzungumze sasa na Dr. Mukiza ambaye ni mhadhiri. Dr., wewe ndio unaandaa waandishi hawa wa habari. Wapo wazazi ama walezi ambao hawaungi mkono watoto wao wanapoambiwa wanataka kusomea uandishi wa habari. Wengine wanaambiwa waandishi wa habari wanauawa, hawako salama na vitu kama hivyo. Mtazamo wa wasomi kuhusu usalama wa waandishi wa habari ni upi, na pengine kuna jambo ambalo mnawafundisha waandishi wa habari hao kuhusu usalama wao? Karibu sana.
Asante. Ni kwamba katika kozi zetu tunapokuwa tunaandaa waandishi wa habari, kwanza tunawaandaa katika mazingira ya ufanyaji kazi zao za habari, kwa maana kwamba tunamwandaa mwandishi wa habari ajue kwamba kuna sheria zinazomlinda akiwa anafanya kazi zake za uandishi wa habari, lakini tunamwandaa kwa kumwambia kwamba yeye kama mwandishi pia anabidi ajue kwamba yeye lazima awe namba moja katika kulinda usalama wake, lakini ajue kwamba Ajue ni maeneo yapi ambayo anabidi afanye kazi yake kwa weledi. Ni bahati mbaya kama itakavyo ilivyo ripoti ya mwaka huu ya kimataifa ni kwamba japo vifo vya waandishi wa habari vimepungua kwa mwaka, tunaona kwamba viko kama 117 hivi, lakini bado hali sio nzuri kwa sababu bado waandishi wanavamiwa wakiwa kwenye magari, wanavamiwa wakiwa nyumbani na wakiwa kwenye maandamano pia. Hii inaonyesha kwamba pamoja kwamba tunafundisha namna gani waandishi waweze kujilinda na nchi ziweze kuwalinda kwa sheria zilizopo, lakini bado kwa nchi kama za Latin America au Caribbean au Asia ambapo kuna vifo vingi sana kuliko nchi zetu za Afrika Mashariki, bado serikali za nchi zile haijaweza kulinda waandishi wa habari. Kwa hiyo hata tukiwafundisha, lakini bado kuna michango ya serikali na tawala katika kulinda waandishi wa habari.
Sasa amegusia hapo sheria ambazo zinamlinda mwandishi wa habari na hilo ndio eneo lako James. Sheria ya Tanzania inamlinda vipi mwandishi wa habari?
Asante. Mwandishi wa habari ni Mtanzania. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachomlinda ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio sheria mama. Ni mwandishi wa habari maanake ni mfanyakazi. Kwa hiyo analindwa na katiba, jambo la kwanza. Lakini Tanzania imekwenda mbele zaidi, sasa tuna sheria ya huduma za habari ambayo ni sheria inatambua kwanza taaluma ile ambayo ilikuwa haitambuliki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo linakuja sasa. Kwa kuna sheria ambayo sasa inamlinda kwa maana ya kuhakikisha anafanya kazi yake katika maeneo salama. Sheria hii inaweka mpaka sasa bima. Kisoma kile kifungu cha 62 kinazungumzia habari ya bima. Kuna bima za aina mbili pale zinazungumziwa. Kwanza kuna moja inaitwa risk, kwa Kiingereza risk allowance, lakini ile ambayo ni bima ya unapopata majanga kwa maana hiyo. Kwa sababu kama walivyosema watangulizi kwamba mwandishi anafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti sana, na kuna mambo tutayazungumza hapa yanapelekea mpaka vifo. Vifo vingine ni vibaya sana vya waandishi vishatokea hapa Tanzania, kina Mwangosi kufa kifo kibaya kabisa akiwa kazini.
Akiwa kazini.
Unaelewa eh? Ukiangalia ile picha unasikitika kabisa, unaona. Sasa kuna hiyo sheria, lakini bado sheria zingine za nchi zinamlinda kwa maana hiyo. Sasa kuna sheria za kanuni ya adhabu ipo, na sheria zingine ambazo zinazozungumzia anapokuwa katika kazi yake, lakini katiba ikiwa sheria mama.
Sawa sawa. Tuzungumze sasa na Neville Meena. Wewe ni mwandishi wa habari miaka mingi Neville, mfanya kazi hii kwa uzoefu wako na kwa namna ambavyo umekuwepo kwenye tasnia ya habari, ukiwa unazungumzia usalama wa mwandishi wa habari wa Tanzania, unaweza ukatathmini vipi mazingira ya usalama wa mwandishi wa habari nchini Tanzania? Unaweza kuyazungumziaje?
Kwa kweli mazingira ya kwetu ya waandishi wa habari katika nchi yetu salama, si salama sana. Ninasema si salama sana si kwa sababu mazingira ya kisheria hayapo, yapo, lakini upo utashi wa kutekeleza sheria. Kwa mfano katika tunayo matukio mengi, amezungumza hapo Mr. Marenga, amekumbuka tukio la Mwangosi alivyouawa kule akiwa kazini Nyololo kule Iringa. Kuna mwandishi mwenzetu hatujampata siku nyingi ambaye alipotea, Azory Gwanda. Sasa katika matukio hayo mawili na mengine, kuna mtu alikuwa anaitwa Isa Ngumba kule Kigoma alikutwa amekufa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukasema hapo hakuna usalama ambao ni wa 100%, lakini twende zaidi katika kazi ambayo matukio mengine ya siku za karibuni. Nimesema utashi wa kisheria. Sasa matukio kama hayo niliyotaja kwanza ya vifo, kuna tukio la kuumizwa kwa aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania ndugu Absalom Kibanda. Sasa unakuta kwamba mpaka leo
Ndio. Naam, Neville, naona mtandao wa Neville uko chini kidogo, lakini tutarudi hapo kwako. Dokta, ulizungumza kuhusiana na usalama wa mwandishi wa habari, ukasema mnawafundisha namna ya mwandishi wa habari kujilinda mwenyewe, lakini kujua sheria ambazo zinamlinda. Hapa kwenye kujilinda mwenyewe, mnawaambia nini kwamba mwandishi wa habari anajilinda vipi mwenyewe?
Kuna vitu ambavyo mwandishi wa habari anakuwa trained Kwa mfano unapoenda kukava habari za maandamano, lazima mwandishi wa habari na chombo chake cha habari kwanza kimpe vifaa vya kumuidentify mwandishi wa habari. Au ana jacket ambayo inaonyesha kwamba yeye ni mwandishi wa habari. Na lakini pia anapokuwa kwenye maandamano, maandamano yote huwa yanaratibiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mwandishi wa habari lazima ajitambulishe kwa waratibu wa maandamano yale kwamba mimi mwandishi wa habari na kitambulisho changu ni hiki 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 hapa na identification yangu ni hii. Na always kwenye nchi ambazo zinafuata demokrasia, waandishi wa habari wanapokuwa identified na wakaji-identify na wakafanya kazi kwa mujibu wa sheria na sheria ya nchi ile ikafanya kazi yake, mwandishi wa habari anakuwa katika mazingira mazuri ambayo anakuwa anatambulika katika maandamano, katika mikutano, na ni rahisi kumjua. Kwa hiyo ni rahisi vile vile, si rahisi kumdhuru. Lakini pamoja na yote hayo, tunawaambia pia kwamba inaweza ikawa ni kinyume chake pia. Yote inaweza katendeka, amevaa jaketi yake, anaeleweka na kadi yake ya kumfaa kuonyesha kwamba ni mwandishi, lakini bado kama sheria sio nzuri katika nchi na hamna demokrasia, bado mwandishi ataweza kudhurika. Kwa hiyo katika hali kama hiyo tunawaambia kwamba na lenyewe inaweza ikafanya nini likatokea. Yeah.
Sasa turejee kwake Neville, naona sasa hivi mtandao wake umekaa imara. Neville, ulitaja hapo waandishi wa habari ambao wengine uhai wao ulidhulumiwa kama uhai wa Daudi Mwangosi, lakini pia Azory Gwanda alipotea hapa pindi fulani mpaka leo hajapatikana. Lakini yote haya yanafanyika na hatuoni kwamba kuna mazingira haki inatendeka. Shida iko wapi? Shida iko kwetu sisi waandishi wa habari kwamba hatushikamani katika kutetea pale ambapo tunaona mwenzetu amepata changamoto kama hizi, ama shida iko kwenye mamlaka ama vyombo vya ambavyo vinahusika na uchunguzi na vitu kama hivyo, kwa sababu matukio kama haya yanafanyika, lakini hatuoni hatua ambazo zinachukuliwa dhidi ya tukio ambalo limefanywa kwa mwandishi wa habari. Shida iko wapi, Neville?
Vyombo vya habari ni kama alivyosema Dr. nani alivyosema kaka Marenga hapo, waandishi wa habari ni watu wa Tanzania kama Watanzania wengine.
Ndio.
Kwa hiyo unaposema kunapotokea jinai tunataraji kwamba hiki na hiki. Kama Kibanda alivyoumizwa mpaka leo hakuna taarifa yote iliyotolewa kwamba aliumizwa na nani, uchunguzi umefikia wapi.
Ndio.
Haya, huyu tena Kibanda yuko hai. Unakuta mtu kama Mwangosi, tukio limetokea pale, alikamatwa askari mmoja akapelekwa mahakamani akahukumiwa.
Naam.
Baadaye mfumo wa kisheria wa kimahakama ukasema kesi ianze upya kusikilizwa, iko hapo hivyo kama ilivyo. Kuna tukio kwa mfano la Azory Gwanda, mpaka leo hatujui yuko wapi, hatujui kuambiwa uchunguzi umefikia wapi, alienda wapi. Sasa sisi waandishi wa habari tutashikamana, tutasema, tutazungumza, lakini mwishoni mwa siku bado kuna kuvielekeza vyombo vyake vikafanya uchunguzi na kutuletea taarifa mwishoni mwa siku. Wakati mwingine hata kama mtu tunajua amekufa, kama yuko hai tunajua yuko hai. Hii tusipofahamu inaogofya watu wengine. Kwa mfano waandishi wa habari wapya, mtu anakuambia mimi naenda nitaingia kwenye uandishi wenu wa habari, alafu yatanikuta ya Azory, yatanikuta ya Mwangosi, yatanikuta ya Kibanda. Hofu kama hizi, na yakishakukuta hatua gani zinachukuliwa? Upande wa pili niseme kidogo, kwa sababu wengine wanatakiwa kuzungumza, ni habari ya wale wanaosumbua waandishi wa habari. Wapo baadhi ya viongozi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, unakuta anamkamata mwandishi eti haruhusiwi kufanya kazi katika eneo lake. Lakini Marenga amesema vizuri, sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 inaitambua kazi ya habari kama kazi. Kwa hiyo mtu anapokwenda kufanya kazi katika eneo lolote anafanya kwa mujibu wa sheria. Sasa kama huyu kiongozi tunawaita magavana, mlinzi wa amani, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hawezi kufuata sheria, alafu anapochukua hizo hatua za kumdisturb au kumsumbua mwandishi wa habari, na yeye ananyamaziwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna shida. Kwa hiyo mimi nasema bado kuna shida kubwa ya utashi wa kisiasa na usimamizi wa sheria, hasa kwa watawala wetu na vyombo vyetu vya dola.
Sasa Meena, umegusia sheria hapo na usimamizi wake. Unaona kuna shida kwenye sheria ambayo labda kwa namna moja ama nyingine inasababisha vitendo kama hivi kwa waandishi wa habari?
Ndugu mtangazaji, Tanzania tuna Kuna sheria pamoja kwamba zina changamoto kama sheria ambayo tunazungumzia, sheria ya huduma za habari ambayo sasa iko kwenye mchakato wa kufanyiwa marekebisho. Ina changamoto hapa na pale. Amezungumzia habari ya viongozi huko mikoani, huko wilaya, kukamata waandishi wa habari wengine wakiwa wakiwatia ndani. Kuna sheria ambazo mapolisi kwa mfano wanakamata waandishi wa habari, wanachukua kamera zao na simu zao, wakati mwingine na kubaki nazo, na wakati mwingine simu hizo kuharibikia mikononi. Kuna waandishi wa habari mpaka leo hii wana simu ambazo wameziacha polisi, hawajazichukua mpaka leo, wapo kabisa hawajazichukua. Kuna sheria hizo zinampa nguvu, kwa mfano sheria ya makosa mtandaoni inampa nguvu sana jeshi la polisi kwa mfano kwenda kusachi na kukamata kwa mfano. Ametolea mfano ya waandishi kama kina Absalom Kibanda, lakini kuna waandishi wengine kama kina Kubenea na wenzee kina mzee Tigambange walikwenda mpaka leo wale watu wanavaa miwani sasa hivi, waliumizwa macho, lakini kompyuta zao zilichukuliwa, zika confiscated na fili ziliharibika huko polisi na kadhalika na kadhalika. Unaona, kuna baadhi ya sheria ambazo zinakosesha hii haki. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya kusimamisha ukatili ni pamoja na maeneo kama hayo. Kuna ule ukatili ambao ni physical ambao wamedhuriwa kama hao, wamepoteza macho, leo Kibanda hana jicho moja, kina Kubenea wanatembea na miwani kwa sababu macho yalidhurika. Ni kwa sababu huo unazungumzia ule ukatili, kwa sababu kuna sehemu fulani kuna kwenye sheria kuko loose, unasema kwa lugha ya Kimombo, Yani kuna mianya fulani ambayo inatoa nafasi hiyo na kadhalika. Kwenye sheria ya kufanya huduma za habari kuna eneo ambalo lina changamoto sana la masuala ya uchochezi kwa mfano. Sheria inazungumzia habari ya uchochezi. Mwandishi wa habari anafanya kazi zake za uchunguzi, lakini kuna sheria inasema kuna mambo fulani ambayo atakwenda kushtakiwa nao, ataingizwa kwenye jinai kwa sababu ya uchochezi na kadhalika na kadhalika. Lakini anachochea nini? Anajaribu kutoa yale ambayo labda watawala hawayapendi. Na ukiangalia kwenye takwimu hizo ambazo amezungumzia daktari hapa, za kutoka 2006 kwa mfano, na UNESCO anasema mpaka 2020 waandishi karibu 120 wameuawa na walicho kina Khashoggi na wengine hao. Sawa, ni kwa sababu walikuwa wanasema ukweli wa jambo fulani ambalo watawala hawakulipenda. Sawa, lakini utaangalia katika masuala ya sheria hata uchunguzi wa matukio hayo hayajawekwa wala wazi. Mpaka leo UNESCO anasema ile yani swala zima la uchunguzi alafu na kesi kwenda hayako wazi, hayako wazi. Unaona, kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Tumeona hata kesi ile ya Mongosi ndio ilikuwa ni kesi ya jinai, ilikwenda kule mahakamani. Lakini unaona kama kuna mambo fulani yalikwenda, ndio maamuzi yalitolewa, lakini unaona kabisa kama ule uchunguzi kama kuna mizengo namna hii ambayo hayaendi sawa na kadhalika na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna naam.
James, katika hali kama hiyo, nini ambacho kinaweza kufanyika hasa katika mabadiliko ya sheria katika vyombo vya habari?
Jambo la kwanza ni waandishi wenyewe habari wenyewe kwanza. Na nikasema kama siku ya leo nilikuwa najaribu kuangalia kwenye vyombo vya habari. Siku kama leo siku muhimu sana kwa waandishi wa habari. Na kauli mbiu ya siku ya leo wanasema linda waandishi wa habari, sawa, ili uweze kulinda demokrasia. Utakapolinda waandishi wa habari ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Linda waandishi wa habari na vyombo vya habari ili uweze kulinda demokrasia. Kwa hiyo jambo la kwanza ni waandishi wa habari wenyewe kusema kwa sauti kubwa. Sasa tuna kampeni kwa mfano mabadiliko ya sheria ya huduma za habari. Waandishi wanapaswa kujitokeza kupitia maandiko yao, kupitia vipindi vyenu kama hivi mnafanya vizuri sana nyinyi Morning Trumpet leo hapa Azam TV. Mnatakiwa kusema sana. Na hawa watunga sheria, lakini hata watekelezaji na wasimamizi wa sheria waweze kujua kwamba kazi hii ni kazi muhimu sana kwa ajili ya jamii. Hawa madaktari wanaopika wanafunzi kule wanawaandaa kwa ajili ya kuja kufanya kazi hii ambayo iko kisheria. Sasa muhakikishe kwamba mnasema sawa, ili hawa watunga sheria pamoja na hawa watekelezaji wa sheria wajue kwamba taaluma hii inapaswa kulindwa kama taaluma zingine. Kwa nini madaktari hawaendi pale hospitalini na kwenda kuvamiwa kwa mfano kwa sababu walifanya operation ambazo si sawa, kadhalika na kadhalika? Kwa nini sasa mwandishi wa habari aende akavamiwe kwa sababu amesema jambo la ukweli kuhusiana na maslahi ya nchi yake ambalo watawala hawataki kulisikia, wanafikia kwenda kumuua.
Naam. Shukran sana Dokta. Kwa upande wa kuwafunza wanafunzi wanafundishwa vyema, lakini katika upande wa kutekeleza sasa kile ambacho wamefundishwa mambo yanakuwa tofauti. Amegusia swala la habari za kiuchunguzi na habari nyingine zinaonekana kama ni za uchochezi. Kwenu kama wapishi sasa wa hawa wanahabari, mnaona mambo yanakwenda vipi?
Sisi kama wapishi tunawapika wanafunzi tukiwaandaa kwamba wafanye kazi zao kulingana na sheria na kanuni za uandishi wa habari. Tunawapa ujuzi, lakini pia lazima tukubali kwamba kwa mazingira yalivyo nje sasa ya chuo kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza zikamfanya mwanafunzi asiweze kufanya kile ambacho amefundishwa. Na hii inaanza na wanafunzi wenyewe wanapoenda kule kwenye soko la ajira, kwa maana kwamba kufanya kazi za uandishi wa habari. Si wote wanaenda kule wakiwa wametoka vyuoni, wanaenda kufanya kazi zao sasa kwa misingi ile waliopewa. Kuna wengine wanakengeuka kidogo.
Kwa sababu ukienda kule lazima ujifunze zaidi sasa ku practice zaidi. Lakini kuna mazingira pia ambayo wanayakuta huko nje yanawanyima nafasi ya kufanya hivyo. Kwa mfano kuta vyombo vya habari kinakuwa pale kinafungwa, mtu alipi mshahara yake. Kuna sababu nyingi ambazo zina face hii tasnia, lakini turudi kwenye mada kwamba all ni all, lazima sisi waandishi tuisemee tasnia yetu na tusemee sheria ambazo zinatukandamiza na tuweze kufanya kazi kwa weledi, na serikali ijue kwamba sisi ni muhimili wa nne popote pale, si Tanzania, si Kenya, lakini dunia kwa ujumla. Na hilo ikifanikiwa, basi tutaweza kupunguza vifo vya waandishi wa habari ambavyo wanavipata wakiwa kazini.
Ndio. Naam, Meena, Dokta anasema hapa kwamba waandishi tuisemee tasnia, na swali langu kwako ni kuhusiana na mshikamano wa waandishi wa habari katika kuisemea tasnia. Nikupe mifano kadhaa. Wapo watu ambao wanalaumu kwamba waandishi wa habari wenyewe hatujashikamana na tumegawanyika. Kwa mfano, wakati fulani mmoja ya kiongozi alivamia kituo cha habari, na wakati fulani jukwaa la wahariri TEF likaweka msimamo wa kutorusha habari kuhusiana na yule kiongozi. Baadaye vyombo vingine vikafanya vile, vingine havikufanya, waandishi wa habari wengine wakaendelea kuripoti, na baadaye msimamo pia ukabadilika na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiachana na hilo, matukio ambayo yametokea hapa, hatujaona viongozi wa haya majukwaa kama vile TEF na MISATAN, Baraza la Habari na viongozi wengine wakiwaunganisha waandishi wa habari kwa pamoja na kushikamana katika kulaani vile vitendo. Na katika kipindi hiki wakati fulani na wewe Meena umewahi kuwa katibu mkuu wa TEF. Unaweza ukasema tunastahili kubeba hizi lawama kwamba hatujashikamana katika kutetea vile vitendo vya ukatili dhidi ya waandishi wa habari.
Hakuna wakati wowote mwandishi wa habari aliwahiwa kufanyia vibaya katika nchi hii, vyombo vya habari na taasisi za kihabari zikakaa kimya. Hakuna huo wakati. Ya iwe TEF, iwe Baraza la Habari, iwe MISA, iwe TAMWA, iwe UTPC, nyakati zote taasisi za kihabari zimekuwa mstari wa mbele kulaani na wakati mwingine hata madhara ambayo tumeyapata ya kikazi sisi watu wengine hapa, na mimi nikiwa mmojawapo, masuala aliyomkuta mtu kama Absalom Kibanda na wengine wengi ni kwa sababu ya kimbelembele chetu cha kuwasemea waandishi wa habari pale wanapokutwa na matatizo na pale tunapokuwa hatukubaliani na baadhi ya vitendo vibaya dhidi ya waandishi wa habari. Sasa kwamba waandishi wa habari wanashikamana ama washikamani, hilo ni swala la mjadala, kwa sababu nauelewa wako. Lazima mjue kwamba tunaishi katika nchi ambayo ina serikali. Serikali wakati mwingine lazima encourage watu kuwagawanya, kuwapa watu mawazo tofauti, na mtakuwa nao katika jamii. Tumesoma vitabu, tumeona hata katika riwaya, hata katika shule za sekondari tunasoma riwaya ya Kuli, kulikuwepo akina Mzee Tindo, hao wapo wasaliti wa wenzao. Kwa hiyo wako baadhi ya watu naweza nikasema kwamba katika tasnia ya habari wanakuwa na mawazo tofauti. Na sisi sasa shida moja au uzuri mmoja wa tasnia ya habari, sisi tunahimiza watu kuwa na mawazo huru na kila mmoja kutoa mawazo yake. Kwa hiyo mnapokuwa mna jambo mnalipeleka, wakitokea miongoni mwenu watu ambao wana mawazo tofauti, ukiwakataza na wewe unaanza kuwa dikteta wa kukataa wenzio wasio na mawazo tofauti. Kwa hiyo mimi nasema katika hiyo hali tunaendelea hivyo, lakini kushikamana ama kutokushikamana ni jambo ambalo litaendelea kuwepo kwa muda mrefu, kwa sababu vyombo vya habari vinaanzishwa vingi, watu wana mitazamo tofauti, lakini lazima mjue kabisa miongoni mwa wanaoanzisha vyombo vya habari wana maslahi mapana ndani ya serikali, ndani ya vyama vya siasa, kwa hiyo watakuwa na maslahi hayo. Kinachonisumbua mimi ni kwamba mara nyingi hata hivyo vyombo wakati mwingine ama watu wa namna hiyo wanakosa kujua ni wakati gani wanapaswa wasimamie masuala ya kitaaluma na ni wakati gani wasimamie maslahi hayo binafsi ambayo wao wanakuwa nayo. Kwa hiyo kuungana ama kutokuungana ni swala la muda, ni swala la mjadala ambalo tunapaswa kuendelea kulihimiza. Kufanya kazi kwa pamoja ni jambo kama tunakubali nakiri nakusikiliza.
Kama unakiri kwamba ndio. Meena, kama ndio. Nasema kama unakiri kwamba kuna hii hali ya mgawanyiko, unadhani shida imeanzia wapi hasa?
Uelewa tu ulichokuwa unakielewa jana we Goodluck na unachokielewa leo ni tofauti. Kadi watu wanavyoelewa wakajielimisha, elimu tunayoipata na hii siwezi kumlaumu Dr. Mkiza ambaye anapika watu vyuoni. Ni mfumo wa elimu tangu chini.
Uwezo wetu wa kuelewa, understanding, level of understanding, uwezo wetu wa kuelewa ni mdogo, na hii inatokana na msingi wa elimu tunayopata, uelewa wa mambo tu yanakwendaje duniani.
Mm.
Yaani hata kwa watawala wetu kukuelewa kwamba wewe huipingi serikali bali unapinga vitendo vibaya vinavyofanywa dhidi ya waandishi wa habari na kwamba unapoilaumu serikali huilaumu kwamba wameshindwa, ila kwa sababu yenyewe ndio mamlaka.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, anayemiliki vyombo vya dola si serikali ambayo iko madarakani.
Mm.
Sisi hatumchukii rais wala waziri wa habari wala waziri mkuu wala makamu wa rais, lakini kunapotokea vitendo vibaya, sisi kama Watanzania, kama watu wema ambao tuko katika nchi hii kufanya kazi ya habari, kuna watu wa kuonyoshea kidole na kusema kwamba hapa mambo hayajakaa sawa sawa. Sasa watu walioko serikalini ukisema wanakasirika, wanakuona kwamba wewe unawapinga, unatumiwa na wapinzani.
Mm.
By the way, hata kama ulikuwa unatumiwa na wapinzani, wapinzani sio hapo kwa mujibu wa sheria ya nchi hii.
Mm.
Ukisema kwa mfano mambo yanayotendeka hapa sio mazuri, kwa mimi niseme kiwango cha uelewa, na wanapoendelea kufanya hivyo wakawatisha baadhi ya watu, wengine wanatishika.
Eh.
Wanafikiri kila mtu yuko tayari kubeba mzigo aliobeba kibanda katika mwili wake akaumizwa.
Eh.
Kuna mtu ambaye yuko tayari ya mkute aliyomkuta Azory Gwanda ambaye haonekane. Kuna mtu ambaye yuko tayari ya mkute aliyomkuta Mwangosi ambaye amefariki. Kwa wakati mwingine mazingira, watu wengine wasiokuwa na msimamo ndio hivi.
Mm.
Ni watu wachache sana watajitokeza kama hivi leo.
Mm.
Dr. Darius anafanya kazi kwenye taasisi ambayo ni ya serikali, Marenga, mimi hapa na wengine watoke mbele waseme bana, hapa sio sahihi.
Ndio. Mm.
Wakati mwingine tukisema kama hivi, familia zetu zinatusema wewe, kwani lazima wewe, kwani hamna wengine wa kusema?
Sawa sawa. Ehe.
Wanaogopa. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida tu.
Sawa sawa Meena, sawa, nimekusikia. Sasa narudi kwako daktari. Unaandaa wanataaluma wa habari ambao tunaona sasa wengine wanakuwa jasiri, wanajaribu kwenda mbali, wanafanya habari za kiuchunguzi na vitu kama hivyo, lakini wengine ndio hivyo, kunakuwa na mgawanyiko kama hivyo. Shida inakuwa vipi? Kwa nini mnatengeneza waandishi wa habari ambao wako ambao wanafanya hivi, wako ambao wana mtazamo huu, wako ambao wanatofautia, kila mtu ana mtazamo wake kuhusiana na sekta hii ya habari ama namna ya kufanya shughuli hizi za habari? Unadhani shida iko wapi?
Lazima tujue kwamba mwandishi ni zao la jamii, na mwandishi kama ni zao la jamii ni kwamba na yeye ni sehemu ya nini?
Mm.
Ya jamii.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukafundisha mtu, lakini mtu akawa na mtazamo wake, kwa sababu na jamii ina watu ambao na mitazamo yao, mitazamo tofauti. Na ndio maana katika nchi yoyote ile unakuta kuna watu wana mtazamo upande wa kushoto na upande wa kulia.
Mm.
Kwa hiyo ni swala la msingi ni kwamba sisi katika kupika wanafunzi tunawapika wote tukiwa tunawaambia nia moja tu kwamba wewe ni mwandishi wa habari, unaenda kufanya kazi ya uandishi kwa kufuata kanuni na misingi ya uandishi wa habari.
Ndio. Mm.
Sasa yeye akienda akawa na mtazamo mwingine, sasa yeye anaipata nje ya kazi, nje ya chuo. Lakini kama chuo sisi tunawaandaa waandishi wetu katika weledi wa kufuata sheria na misingi ya uandishi wa habari.
Sasa nataka tumalizie kwa kuona sasa nini kifanyike kwa ufupi kwa upande wa sheria za habari, lakini Meena atatuambia kwa upande wa sisi waandishi wa habari wenyewe, na daktari atatuambia kwa upande wa taaluma ama vyuo hivi ambavyo vinatoa taaluma ya habari. Karibu sana James.
Asante. Labda wakati nazungumzia kwa summary kabisa, nimezungumzia habari sasa kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na nimepikwa kwenye vyombo hivi, kwenye vyuo hivi.
Ndio.
Kuna jambo moja kwanza, lazima kwa mtu anakwenda kwenye taaluma hii akiwa anajua anakwenda kufanya kazi gani. Kwa sababu kuna jambo lingine watu wanakwenda chuoni kwa sababu amechaguliwa anakwenda pale chuo kikuu kwa mfano, lakini je, anajua anakwenda kwenye taaluma ile? Kwa sababu watu wengine wanasoma tu kwa sababu ya kugraduate na kumaliza chuo basi. Sawa, na matokeo kama anasema mwalimu kwamba wakati mwingine sawa anatoka pale ajui hata anakwenda kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna hiyo commitment kwanza. Kwa labda katika kuwapika kwao, katika majiundo yao, labda kuna umuhimu sasa wa kufundisha hawa waandishi wa habari wafahamu vizuri maana ya taaluma yenyewe. Nyinyi mmesoma pale chuo, wewe ni mmoja wa graduate na mwenzie dada pale, sawa, na mnafanya kazi yenu katika weledi. Unaona, kufanya uchambuzi na vitu vingine kama hivi, mnafahamu maana ya tasnia hii. Sasa hilo ni jambo la kwanza la msingi sana la kuzingatia. Sasa nini kifanyike? Tunazungumza habari kwenye masuala ya sheria, kama tunavyosema sasa tunafanya kazi jitihada kubwa sana, tunashirikiana na wizara na rais ameonyesha nia kabisa kufanya mabadiliko katika sheria hizi. Tunafanya jitihada kubwa, tumeshafanya vikao vya awali na tutaendelea baadaye nafikiri na vikao.
Vingine kuangalia yale maeneo katika sheria ambayo yana changamoto. Tumeanza na sheria ya huduma za habari, lakini ziko sheria zingine kama sheria ya makosa mtandaoni, ni sheria yenye changamoto na yenyewe sana kubwa ipo, lakini kuna sheria zingine zipo. Tunashukuru sana sasa hivi sheria ya takwimu inaamini sheria ya kulinda taarifa za watu binafsi inakuja sasa nayo ni sheria muhimu sana katika tasnia hii nzima, pamoja na sheria zingine. Tunatumaini sasa waandishi wa habari wawepo katika mchakato huu, kwa sababu katika sheria inatungwa mwaka 2016 waandishi wengi wa habari sana hawakuwa katika mchakato. Yaani pamoja na kwamba nakumbuka tu tunakwenda pale Dodoma kwa ajili ya kufanya uchechemuzi kwa ajili ya hii sheria. Sasa mmekuja kwa ajili ya sheria yenu. Waandishi wa habari wanatuambia hivyo. Maana yake ni kwamba walikuwa hawajajua nini ambacho kinatokea katika sheria hii. Kumbe inawahusu wao wenyewe, kinazungumzia habari ya taaluma yao. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba sasa kujihusisha moja kwa moja. Sasa hizi ndio kunakuwa na mwamko, wanaandika makala mbalimbali, kusemea baadhi ya vipengele mbalimbali. Sasa hilo swala la msingi sana la kuzungumza katika mabadiliko haya.
Sasa kwa ufupi sana Meena, kwa ufupi sana kwa sekunde kadhaa, nini kifanyike kwa waandishi wa habari?
Mimi niseme tu waandishi wa habari sisi tunapaswa kushika na mambo yanayotuhusu. Tusiwaachie watu wengine. Maana imekuwa ni jambo la kawaida tunawaachia watu wengine watufanyie na sisi hatuhusiki na jambo hilo. Kwa hiyo mambo yanayotuhusu ni ya kwetu, mambo yanayotuhusu ni jambo ambalo tunapaswa kuhusika nayo. Kasema Marenga hapo, michakato ya kisheria, wakati mwingine mambo yanatokea mtu anakuwa hayanihusu. Wenzetu wanaumizwa, hayanihusu. Wenzetu wanafukuzwa. Mimi nasema lazima sisi waandishi wa habari tuwe na hasira ya kukataa kufanyiwa ukandamizaji.
Ndio. Sawa sawa.
Tukienda mahali fulani mwenzetu akitolewa nje, mwambie huyu aliyemtoa nje kwamba na sisi tunaondoka. Tuliona Kenya, no, Uganda, waandishi wa habari wakaenda kwa IGP wakamuuliza kuhusiana na mwandishi wa wenzao ambaye aliuawa, akasema aliyoyasema, wakamwachia kamera wote wakatoka nje. Tunahitaji misimamo ya namna hiyo ili jamii, watawala wajue kabisa kwamba sisi tunachukia kuonewa, tunachukia kukandamizwa.
Sawa sawa. Naam. Shukrani sana Meena, asante sana. Na daktari, kwa ufupi sana sekunde kadhaa kwa upande wa taaluma.
Kwa ufupi, kwa upande wa taaluma, sisi tunaomba wanafunzi wanaokuja kusoma vyuoni, kama ni masomo yetu waandishi wa habari au mawasiliano kwa umma, wajue kwamba wamekuja kusoma masomo na wajitambue.
Naam.
Wasije kwa sababu mkopo wa serikali umewezesha kuwa pale. Kwa hiyo wakishajitambua, na maana watafanya ile somo kulichukulia kama passion na kuwa sehemu ya maisha yao.
Asante sana daktari, shukrani sana. Na ndivyo ambapo tunakamilisha mjadala wetu kwa hapa na Dr. Darius Mukiza, mhadhiri kutoka shule ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Neville Meena ambaye ni mhariri lakini pia katibu wa zamani wa Jukwaa la Wahariri nchini, vile vile James Marenga ambaye ni wakili, makamu mwenyekiti wa MISATAN na mdau pia wa sekta hii ya habari. Tunahitimisha hivyo mjadala huu. Sasa tujikumbushe leo katika historia.